Leo nawaleteni mada ya husu majini. Watu wengi leo hii wana kiu ya kutaka kujua undani wa kiumbe anayeitwa jini na undani wake. Leo hii nawaleteeni vipi wanaishi majini, wanaishi wapi, wamepewa mipaka ipi kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu kwa kupitia kauli za hao hao majini, wa anna la nadiri ashallu urida biman fil ardh. Majini wanazungumza wao wenyewe, hawafahamu chochote. Yani wa anna la nadiri asharru urida biman fil ardh, jini hatambui jambo lolote. Leo hii watu wengi sana huwafuata majini, yani wakimsikia tu uko bi mkubwa au Aisha kapandisha au Abdallah kapandisha ndani, wanaenda na wanakaa kwa umakini kabisa kumsikiliza mtu, kiumbe ambacho hawakijui kimetoka wapi, silsila yake haswa ni nini. Lakini pia vile vile wanamswadikisha yale ambayo anazungumza jini. Kuna vitu nimeviona. Subhanallah, acheni hivi vitu, huu ni ushirikina. Kwa sababu gani? Majini wao wanatoa ushahidi kwa vinywa vyao kwamba hawafahamu chochote. Tuiangalie hii aya na ikupe mazingatio kwamba majini hawana uwezo mkubwa kumshinda mwanadamu. Falamma qadaina alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbati al-ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaib ma labithu fil adhabi almuhin. Yani tulipomkidhia, tulipomhukumia Suleimani juu ya kifo chake, ma dallahum ala mautihi, hakikujulisha chochote kwa majini juu ya umauti wake, illa dabbatil ardhi taakulu min sa'atahu, isipokuwa wale wadudu wa ardhini, wale wadudu chungu walivyokula ile bakola yake. Falamma kharra, alivyoporomoka sasa, tabayyanatil jinnu, majini ndo wanajua kwamba Suleimani amekufa. Lakini tuangalie mwanadamu, dakika 5 tu mwanadamu anagundua kwamba huyu mwenzangu ameshatangulia mbele za haki. Hii ni mazingatio kwenu nyinyi munaowasadikisha majini na kuwapa nafasi kwamba wao wanajua vitu vingi, na kuwapa nafasi kwamba wao wanajua mambo ya ghaibu. Kesho utakuwa na hichi, kesho kutwa utakuwa na hichi, wewe una maradhi haya, umelogwa na fulani. Lakini majini wamepewa uwezo mmoja au miwili tofauti na mwanadamu, kutokuonekana. Hii ndo inatutatiza sisi. Hili ndo tatizo upande wetu sisi. Majini wamepewa kasi ya kutoka hapa kwenda China kwa dakika 15 20 wamefika. Lakini mwanadamu atafanya utaratibu wa visa na kupanda chombo maalum kumpeleka China. Jini hafanyi hilo. Yeye amewepesishiwa, na huu uwezo walioufanya wao, sisi tuna uwezo mara mbili yake, kwa kupitia kiswa cha Nabii Suleiman alipotaka kile kiti cha enzi, kiti cha mfalme Balqis, dakika 5, na akamwambia, akawauliza nani anaweza kukileta hapa hichi kiti? Jini akasema kabla ya kudondoka chini mate yako basi kitakuwa kishafika hicho kiti. Lakini mwanadamu akasema si hivyo tu, ukikopea tu, yani ukifanya tu mboni ya jicho ikifanya pap, mimi nishaleta tayari. Yule ni mwanadamu na ndo aliyokileta kile kiti. Ina maana sisi tuna uwezo mkubwa. Kuna ibn Adam liyajirisa ma'al ulama. Malaika mwenyewe alitamani awe mwanadamu. Hebu tafakari mara mbili mbili, nani mpenzi mtazamaji, kuhusu sisi ubora wetu na elimu tuliokuwa nayo na sisi tulivyokuwa bora kutofautisha na jini. Lakini majini wana vitimbi vingi sana, kwa kule kuto kuonekana kwao, kwa kule kwenda kasi zaidi na kukaa mbali na kudrive kitu cha mbali, basi wana vitimbi sana. Na Mwenyezi Mungu amesema Kwamba shetani ni adui wa wazi. Shetani tunayemzungumzia hapa ni shetani wa kijini na binadamu. Yupo shetani. Hii shetani ni sifa, huyu jini ni kiumbe. Na mwanadamu, kushirikiana kwao mwanadamu na jini ni ruhusa kisheria. Hii ni mada nyingine. Lakini pia vile vile mwanadamu mbaya amepata nguvu kubwa kushirikiana na kiumbe kinachoitwa jini, ambaye shetani wa kibinadamu ashirikiane sasa na shetani wa kijini. Wanaifanya kazi kubwa sana na tunafeli sana mambo yetu kupitia hawa. Sasa kaa tayari nikuletee vitimbi vya shetani na mwanadamu wanapoungana, kazi inafanyika vipi? Yani maana yake mada inayofuata kuhusu huyu shetani wa kibinadamu wanapoungana sasa kuifanya kazi tuharibikiwe ulimwenguni. Na anayekupiga ngwala yule aliyekuwa karibu, anayeweza kukupiga ngumi yule aliyekuwa karibu. Ina maana tusingekuwa tunashirikiana na mashetani wa kijini, basi tusingefanya mambo maovu, tusingeweza kuyafanya hayo. Mwanadamu hawezi kumuona shetani, hawezi kumuona jini, lakini jini anaweza kumuona mwanadamu. Hapa ndo tatizo na ndo vita vikubwa sana vinapiganwa kutokana na ule uwezo wa kutokuwaona wao kutuona sisi. Hili ndo tatizo. Kaa tayari kuletee uchawi ni nini, uchawi unafanyika vipi, na ili mwanadamu ashiriki uchawi kidhati, yule wa usiku na mchana, basi lazima kuwe kuna mahusiano kati ya jini na mwanadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.